Suala lake yaulizia kuhusu una M-Pesa, sijui asema kuna float au ni float? Float. Haya, float maana yake nini? Toa sauti, sikusikii. Ziliomo ndani ya simu, kwa ufupi ziliomo ndani ya simu. Haya, kuna na ziliomo kwenye kibenki. Zilioko kwenye kibenki za nani? Kilo 250,000 ziko ndani ya simu ni zangu, na 100,000 ziko kwenye kibenki ni zangu. Sasa zikipitikiwa na mwaka namna hiyo hiyo, hungiza kitoa, hungiza kitoa, hungiza kitoa, lakini mimi kwenye akaunti yangu haijapungua 250,000. Je, nitatoa zaka za kesha? Nitatoa zile zilizomo ndani ya simu? Utatoa zaka za wewe ukiulizwa una senti ngapi? Naam, ndo nakwambia mimi nikikuuliza una senti ngapi, utaniambia wewe una senti ngapi? Ndio utakao kuzitoa, ziwe ndani ya simu, ziwe ndani ya kabati, ziwe ndani ya sufuria, lakini wewe ukiulizwa una senti ngapi? 500,000. Utatoa zaka za ngapi? Za 500,000. Tupo? Yaani wewe mwisho wa mwezi sisi mwisho wa mwaka tutakuuliza swala fupi tu, wewe mwahitaji utajiri wako hapa ilikuwa worth yako ni ngapi, si ndio? Yani wewe una kima gani ulionacho wewe? Nena mimi nina kima kama cha milioni 5, lakini nyingine ustadhi ziko, nyingine ziko benki, nyingine ziko nyumbani. Nza nani? Nza nani? Mtaka namna hiyo. Ehe. Hakuna neno, kwani hizo pesa za kufanywa kazi ndo zitakiwa kutolewa zaka? Ikiwa ambazo zimelala huamshwa zile zifanyao kazi. Wayu angalia zaka, hatuangalii pesa zike. Na lakini tulikuwa ziketizi yetu, si ujinga wako? Kwani mtu akiwa na ng'ombe wanaume tu wale wanatarajia atazaa? Una ng'ombe wanaume 30, utarajia kuna siku moja ataongezeka? Wako wenye ng'ombe hapa, una ng'ombe 30 waume tu, watarajia kuna siku utaongezeka? Lakini zaka wanao hawana. Ndio hizo. Kuna mali huitwa mali tasa. Mali haiwezi kuongezeka, lakini ni mali si mali. Ule mwenye senti ambazo kwamba yuwazifanyisha kazi na mwenye senti alioziweka, mwisho wa mwaka hakuna tofauti. Huyu nena tofauti yake itakuwa pesa zake zinafanya nini? Zaongezeka. Huyu alikuwa na milioni 5, wewe umerithi milioni 5 na mimi nimerithi milioni 5. Mimi kanena huenda kila siku ziangalia, si haba babangu umeniatia ule kila ya Mungu atamsamehe babangu ule mpaka mwisho wa mwaka ziko pale pale milioni 5, na wewe mashallah 50. Mimi tatolea zile 5 na wewe tatolea 50. Tumefahamu? Haiangaliwi zile pesa zilele au ziko ndiani hutembea. Ende mpesa, zende mpesa, mpesa, ende mpesa, Airtel Money, sijui money. Haya, ziko nyingi siku hizi money money, na zitembee huku na huku na huku na huku. Sisi mwisho tutakuuliza ikifika tena Ramadhani, bosi, una ngapi wewe mfukoni? Yaani pesa zako ni ngapi? Milioni 5. Toa milioni 5. Zaka ni mwaka. Lao wewe umeanza kumiliki, umeamiliki kima Shabani, una 38,000, 37,000, mpaka Shabani zikawa zimezidi, yani tutakwambia pesa zako zimeshazungukiwa na nini na mwaka, nazo ni kima. Kwa hiyo Shabani ni lazima utoe zaka. Ukanena mimi nitatoa Ramadhani, tutakwambia hii Shabani mpaka Ramadhani wewe uko kwenye madhambi, umechelewesha kutoa zaka. Lakini pesa zako ni mfungo kwanza, baada ya Ramadhani ndio umeanza biashara, nina maana unazo 37,000 ni mpaka baada ya Ramadhani, lakini Ramadhani zimefika, imefika Ramadhani bado mpaka baada ya Ramadhani, ukasema mimi nitatanguliza, nitatoa in advance, Utapata thawabu zaidi. Ukitoa in advance yafaa, haijakulazimu kwa sababu bado mwezi mmoja, lakini waweza ukatoa kabisa. Sawa, tumefahamu ha? Wallahu wa rasuluhu a'lam. La ilaha illa Allah.